Guys, umeshindaje? I hope mko poa. Pia sisi tuko poa. Ni mimi hapa Nyar Chief, niko na warembo wawili, acha wajiintroduce.
Hello everyone, kama kawa, I'm your girl Valerie na karibuni sana kwa Hera Podcast, na tunaomba sana because nyinyi ndio mabosses wetu. Enda tu pale YouTube, subscribe, like, comment na tutashukuru sana. Karibuni sana sana sana.
Umesema jina yako?
Oh, hello everyone, hope mko salama. Hope you guys are doing amazing. Welcome to the YouTube channel. Okay, acha nianze tena. Hello guys, hope mko salama. Hope you guys are doing amazing. Welcome to the YouTube channel. My names are Nicole, or you can call me Shaz. Yeah, thank you.
So, wiki yenu imekuwa aje? Tuanze na Shaz. Alafu last time walisema sauti yako iko chini sana, so upunguze sauti, uongeze sauti.
Oh, sauti yangu iko chini.
Yeah.
Okay. Wiki yangu imekuwa poa. I thank God. Yeah. And naweza sema aje ingine? Ah, mi wiki yangu tu imekuwa poa.
Hata mimi wiki yangu imekuwa fiti, tunashukuru God juu yeye ndiye mwenye neema na yeye ndiye anafanya tukue hai, so iko tu sawa.
Nicole. Oh, my week was fine. Wiki yangu imekuwa poa, but kuna nini kidogo. Number one, au watu wenye wanaweka vitu status. As in, sasa kama mtu amekukosea, unaanza kuweka sijui I will prosper, my enemies do not want me to prosper. What do you mean your enemies hawataki uprosper? Enda kwa the main person umwambie Val umenikosea. Tunafanya ina. Iwe sasa status ni vitu za kuweka memes na vitu zingine. Mtu ana update hapo status sijui my enemies hawako wanataka nini. So mweke vitu zenye zinafanya watu wanacheka cheka status.
Hapana, hapo ndo pia inafanyanga mtu at least anafeel ako relieved kidogo.
Sasa
Kidogo.
nimekukosea, nimekosea Nicole. Kabla Nicole akuja ni approach anasema oh sijui fake friends, I don't know what what.
Sasa si wewe hujui. Si afadhali nikwambie.
Yeah.
But kitu yenye hujui haiwezi kuaffect.
Afadhali niseme hivyo. Mi okay, unajua watu hawafanani. Kuna design yenye mtu anaweza okay.
Yeah.
Mi nikisema hivyo na feel niko relieved than nikuje nikwambie naona tu nitakosana hapo thing.
Mwache kuweka hizo vitu zenyu status.
No, you keep on keeping it.
And then wanatumia English kubwa kubwa, I will conquer, I will prosper, sijui what what English zenye wamejisema.
You keep on keeping it, guys. You keep on keeping it. Kama ndo inakumake happy, you just do it. Continue posting it. Yeah.
Juu kuna venye watu wanakuanga tofauti, kuna venye mtu hutoa stress yake.
So. In fact, me I do that way.
Mi nijikute.
Mi ni upost. Mi na post. In fact, natafuta memes zenye zinakuhurt sasa vizuri.
Mbona ujue ulini nini?
Natafuta memes zinakuhurt.
Unajua kitu yenye ujue haitakuwa, mi
Ai.
Ah.
Mi natafuta hadi una like,
nita-assume.
Mtu
unajiambia he yenyewe.
Mi naye nita-assume umewekea mtu mwingine, not me.
yeah, not me.
Unajua unaweza tafuta ile ingine yenye unaona yenyewe hii naye ni mimi nimelengwa.
Inaendea Val.
Si labda inaendea wengine, labda wamekukosea kaa 50.
Eh, unaona tu hii. Mi mtu akinilenga nitajua tu.
Na sasa ukininini nikarishia,
Mi mtu akinilenga najua tu ni mimi.
Na kuna wenye hata hawakei about it. Labda hata hiyo siku umeniwekea na sijaview hata status
sijaview
I'll continue
yako.
status.
posting it. Nitakuwa tunatafuta more and more and more and more until you realize.
Na wengine wame nini? Wengine wameweka huwezi jua kama ameview not unless akutext.
In fact, you'll be the one to text me.
Yeah. So, yeah.
So bado unafanya tu kazi bure.
But for me, mi naona ina work kwangu.
Oh, so unaona tu
Oh.
Yeah, to me ina work.
ukiweka status iko sawa.
So wanakuomba msamaha sasa.
Eh, to me ina work. Yeah, some of them come. They apologize. They asked, oh, nimekosea juu.
Oh.
We, hii status hapana, hii inakaa yangu.
Mimi na hata nikijua inakaa yangu I won't talk about it.
Eh, una pretend.
Ai.
Nita assume ni kama hata sijaona.
Mi hata nikiona umepost kitu inakaa ni kama imetumwa kwangu, I'll just nitaongea. Nitakuuliza rada. Yeah.
Mi I thank God sifanyangi hizo nini.
Venye tu nimesema watu hawafanani.
Aha, and then kuna historia ya ati kama mtu amekukosea watu wanasemanga yeye sijui niachie Mungu, tuachie Mungu atapigania. Me I feel like mtu akikukosea si ni vizuri mkimalizana hapa duniani.
Kuna za kumalizana na kuna battle zenye si zetu, ni za God.
Sasa unaona Val, unaona hata hiyo ya kumalizia. Hiyo ya kumaliziana pia hataki umalizie. Anasema tu tuachie Mungu. Tuachie Mungu and you don't know kenye umefanya. Tunaachia Mungu nini?
Lakini unajua mtu akikwambia wachia Mungu, tafuta tu huyo mtu muombe msamaha.
Ah, kunanga kitu kama hiyo.
Ai.
Kuna zingine zinasema.
Kunayo kitu inaweza kukujia na hujui ni nini inakuhappenia.
Ai, mimi naeka ni stuff za kalongo lango umeniambia ati niachie Mungu.
Mtu akikwambia
Ah, sawa, acha tumwachie.
ukikosea mtu nakwambia wachia Mungu, nakwambia enda tu nini, enda tu muongeleshe.
Hapana. Okay.
Unaweza kosea mtu something, kitu ingine hapo ile mbaya kabisa, but kama ni maybe nimekukanyaga, ah, sawa, nimeachia Mungu.
Prayers.
What?
Unajua hakunanga kitu ndogo ama kubwa mbele ya God.
I know that, I know that,
Eh, hapa eh.
Dhambi ni dhambi.
but
Unajua unaweza kuwa umenikanyaga na kuna venye imeniingia.
Sasa
sasa
Kitu is not all about
imekuingia aje na ni
sawa, tuseme saizi for example umeniitisha, maybe umeniomba do na sina, unasema yani sikia, yani unaninyima tu, like serious, ni sawa tu, siku moja yako itafika, tuachie Mungu.
kama hujani hiyo naye ni mbaya.
Sasa hiyo nini? Sasa mimi nafaa nifanye nini hapo?
Hiyo naye iwezi.
Si tuachie tu Mungu, tumwachie tu.
Juu hata we unajua hauna. Lakini sometimes unajua unaweza kuwa na hiyo do but ushapangia. Yenye ukitoa hata bob itaharibu budget.
Si ndio nasema inabidi
but Biblia inasema love your neighbor as you love yourself. Hata kama umepangia si unisaidie tu.
Ah, ah.
nakaa sina, si tuachie hiyo Mungu, hiyo yako.
Sasa niache kulipa rent yangu ati nakusaidia. Mimi nitupwe nje.
But you love me as you love yourself.
Nijipende kwanza ndio nikupende wewe. Nisipojipenda kwanza sitapata nguvu ya kukupenda. Ah ah.
Ehe, na ingine birthday yangu ni on Sunday.
Eh.
Nawakumbusha.
Na tumeimbiwa hiyo birthday, hiyo birthday tumeimbiwa, sijui tutakuja na nini.
Aki. Na hiyo Sunday
So
Itabidi nipasue mayai 14 nikuje nimwage kwa kichwa.
director anajua venye atafanya.
my people, our topic of today, is it compulsory kusaidia wazazi? As in mzazi amekufanyia kila kitu, so ukipata kakazi ni lazima umsaidie? Ni lazima ama ni optional? Kuna wengine wanasema ni optional, kuna wengine wanasema ni lazima, according kwa hii story yenye nimeona ikitrend online.
Hakuna kitu cha optional hapo. Parents wako ni parents wako.
Okay. To me I feel it's a must. 'Cause ni yeye like
Eh, ni a must. Hapa hakuna negotiation.
mi hata saizi ni kwetu na chwendo niko nayo ndio iko tu kwa simu yangu na niitishwe tu na my mom. Mi sitaka kujua nabaki na nini, I'll just give her. Sababu ni yeye like amenilea, amenizaa. Sijui nini ilikuanga huko nyuma, like maybe nimekuwa mgonjwa sana. Si ameenda kwa mfuko yake ametumia and kunilisha. Na unajua sana sana mama ndo anakuanga na mtoi sana, ile close sana than baba. That's true. So wewe unaweza mnyima?
Oh, okay, nauliza tu, as in nauliza tu. See, I think
For me I feel it's a must.
okay, nauliza tu si mzazi akikuzaa like si anajua hizo ni responsibilities zako.
It's a must. I know.
Anajua lakini hana uwezo.
I know ni jukumu lake, but that's why aliwork hard akakusomesha akakufanya hadi ukafika hapo mahali uko.
Na alijinyima mpaka kuna some parents wenye wanaweza enda hata mpaka waibe food kwa matanga, afunge tu akuje watoto wake wakule. Kuna some parents wenye hawana hata nguo ya kuvaa. Juu anaona nikivaa, nikinunua nguo mpya all the time, mtoto wangu ataenda shule, mtoto wangu atakuwa na life poa.
Okay.
So and it's high time ukishakuwa mkubwa and all that, at least hata basi rudisha mkono.
Okay, ni sasa
Kwani hujaipatana na hii yenye mama wanang'ang'ana hii tu sana, hata afadhali apike kwa harusi ya kudanganya. Hebu kuja ujidanganyishe unaleta bag ukule.
Aki.
You know? So me I just feel it's a must to both parent.
okay, sasa niwaulize ukizaa mtoto ukamsomesha. Okay, ukizaa mtoto uko na plans gani na huyo mtoto?
Baadaye nimsomeshe, akuja nisaidie baadaye.
Uh-huh.
Maybe hizo siku nitakuwa mzee hata sijiwezi. Akuja hata maybe kama ni kijana ama sana sana maybe kijana. Aoe bibi yake akuja nisaidie huku home. Yeah, okay, sisemi namchukua kama maid ama hata kijana niandikie. Okay, si maid. Wanaita aje siku hizi? Au wanaitwa aje? What do you call them?
House
House managers, yes. There's this one house managers. Yeah. So me I just feel like mimi nasomesha mtoi wangu akuja nisaidie baadaye. Unajua yeye pia akiwa mdosi mi ni mdosi. Akiumia naumia. Juu mbona watu wengine wanafaulu na mimi mtoto wangu ako tu hivi. That's not good.
So we mtoto wako akifaulu so una feel like is a must mtoto wako akusaidie akiprosper in life?
Yeah.
Kwani anataka kusaidia nani kaa
Yeah.
Si anajisaidia na familia yake.
kusaidia mama yake? Familia yake ni gani? Your first family ni your parents.
Okay. Kusema tu kweli wa Mungu, me I won't force him or her, but it's a must anisaidie. Kama hawezi it's okay, but me I won't force.
Na kama hataki pia ni sawa.
You know.
But kama
But hiyo ni kitu anafaa kuelewa kwa akili, is a must anisaidie. Kama mimi singemzaa, ningemtoa.
juu una mimi that's why mimi
But ulimzaa juu unajua unawezana na jukumu.
Na nilimzaa sababu nataka kumtoa na nilikuwa nataka nimpende na yeye aliniita mama.
na kila mtu najua Mtoto wake mazuri.
Eh, mazuri, yeah.
That's one parents who go through a lot.
Sana.
Hadi kuna wababa wengine pia go through a lot.
Yeah.
Mpaka anaenda anafanya nini ndio mtoto wake asome. Imagine unaenda unalimia watu ama unafanya hizi job zingine ngumu, mtoto wako akishasoma ameenda university akapata job poa, alafu anakuambia sijui I'm not your wife ama I'm not your husband.
By the way, story nimeona online. Huyo kijana mko na full information as in what happened?
Sasa alisema tu aliambia mama yake ye si bwana ya mama yake.
Na mbona alimwambia hivyo? Like, who gave him the right to talk to a mother that way?
According to sasa si yeye anaona,
Saa zingine ni short tempered alikasirika.
No, that's not good. Kapesa kadogo hivi na kufanya unaongelesha mama yako hivyo.
si sasa anaona yeye anaweza ishi bila mama yake.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. That guy alikosea sana sana. In fact, mi ningekuwa karibu na yeye ningemweka tu kofi. For sure, juu unaongelesha aje mama yako hivyo?
Ya ule anataka tu apigwe vizuri. Ndio naona mama yake anamsumbua, I think. Mpaka anasema ati mpaka sahii anaishi kwa two bedroom house. It's like ni kama ni achievement kuacha kuongea na mama yake. Na ako tu sawa.
Imagine you men, you're supposed to change.
Kwanza hiyo shida inakuanga kwa
Wanaume wachange.
Alikuwa mwanaume?
wanaume sana. Si ndio? Kwani ni
Wanaume
Yeah.
nani?
wabadilike. In fact, mi najuanga mwanaume anafaa kuwa close sana na mama yake.
By the way.
Yeah, that's not good.
Hata kama mama yako kuna mahali amekufikisha, kuna some words hufai kutoa kwa mdomo. Kuna some words mezea tu, enda ulilie kwa choo.
Feelings are allowed but don't show.
Usionyeshe mama yako, siwe unajua hata kama una cut links.
Mamako si girlfriend yako. Yeah, mamako si girlfriend yako.
Nenda napata watu kaa hao wanapendanga ma girlfriend sana kushinda mama zao. To make it worse. So
So Nyar Chief, kama hiyo ni kitu unafikiria kufanya baadaye ama huko mbeleni, don't.
But
parents ni parents, hakunanga spare parts.
Hata kwe kiguru ama ameungua ama ameungua sura side moja.
Hakunanga spare parts.
She or he are your parents.
Hakuna parent mwingine, ni yeye, hata akiwa kiwete.
Ni yeye. Damu yake ikikatwa itatoa maji, yako itoe damu.
Mpaka mi nashangaa, unajua huwezi kula kama unasikia ati mama yako hajakula, hata iwezi pita hapa.
Yeah.
But watu ni tofauti, kuna wenye hata they don't care. Ye bora ako na bebu wake hapo, ako tu sawa.
okay, sisemi oh, hiyo yenye umesema kuna wenye hawezi kula hata kama mzazi hajakula. You know, huwezi jua huyo mtu mbona anafanya hivyo.
Lakini
So in this
Hakuna
hakunanga
situation
reason, hakuna reason ya kufanya uchukie mama yako ama umuongeleshe vibaya.
reason. Alafu kitu ingine ni, wacha nikuambie, hata kama mamako, kuna some parents wenye wanakuanga toxic. Hii hatuwezi kataa. Kuna toxic parents. But at least angalia words zinatoka kwa mdomo yako. Me I prefer basi walk away, alafu ukisha cool ndio ujue venye mta.
Yeah,
The end of it we need blessings kutoka kwa parents wetu.
that's true.
Na parents huko ni second god. Kuna Mungu na kuna parents wako. Mama yako hawezi kuacha. Unaona hata the guy mwenye aliongea hivyo, saa hii agonjeka afanye kitu. Hata kama ako na girlfriend hatamuosha, atamwacha aende apate bwana chali mwingine. Huyu mama yake ndiye atamuokota akuje juu ni mtoto wake.
Huyo girlfriend kani kumuosha, pengine muoshe nyumba na madoo na asonge.
Na asonge.
Nini ingine?
Sasa na mama yako hawezi kukuruka, hawezi hata ukuwe 50 years, bado we ni mtoto wake.
Mwache kwa vacant. Hawezi ya. We ni mtoto wake.
Bado atafeel ile mtoto wangu sijui nini nini, atakuja hata mali ameenda na anajigamba ati anaishi two bedroom house sijui wapi wapi.
Na
Kitu mfanyikie hapo ni mamake ndiye atapigiwa simu na ni mamake ndiye atakuja.
si hata mambo na hivyo. Remember kenye mzazi amesema. Chenye mzazi amesema, that's a curse maybe kama ni kitu like ameongelea kitu mbaya ni curse.
Ni venye tu saa parents wetu hawezi ongea kitu mbaya juu anajua itakufunga, so ana make sure siongee kitu yenye
Amekulaani. But as long as amemwaga machozi hata kwa God si poa.
ni mbaya.
Si poa.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Na umeandikwa kazi. Hujui inaisha lini? Ai, hapana, that's not good.
Sema naona yeye ni university nini?
So okay, so mna blame huyu kijana peke yake?
Oh.
Okay. Okay, for me sijasikia side zote, but the guy was not supposed to say that way.
So far kuna mtu mbaya. As in according to judgment.
Okay, to me, juu nimesikia side ya huyu mwanaume venye alimjibu ati mi si bwanako, that's bad. Si hata huyu mama anajua yeye si bwanake, ni mtoto wake. Eh, sasa mbona unikumbushe?
Lakini tena parents pia angalia tena pia venye nimesema kuna toxic parents pia yenye hata kumpea nini haezi ridhika. Parents pia we pia hiyo kidogo unapewa, just appreciate. Just appreciate.
Yeah.
Usipo appreciate huyo hatakuwa na ile hati ya kukunini, ataona ni somehow We huwezi fanya, huwezi mpea shukran.
Ya kukusaidia, yeah.
Na unajua kila mtu upendanga kuappreciatiwa. Even God mwenyewe. Lazima that's why tupigie Mungu makofi, ana need ku appreciate, lazima kuwe appreciated.
Ilikuwa nipiga.
So parents, kama we ni toxic parent, jua tu legeza kidogo. Yes, ulimsomesha, ulimfanya 1 2 3 and all that, but usiweke kwa mind lazima akusaidie, because
Yeah. Yeah, hiyo ndo nilikuwa
But do you know,
kila mtu
nasema.
Val, do you know,
anakuanga na hati yake.
Yeah.
Kila mtu kuanga na hati yake.
do you, no problem, but do you know, kama mzazi, okay, kama mzazi, nilikuwa nataka kusema hiyo point imepotea. Nilikuwa nataka kusema nini? Like mzazi, okay, sasa wewe si unajua mkono wako vizuri, kama mi najua my mom. Na mamangu ananijua, anajua kuna kitu akisema itaniuma. Na anajua kama amenikosea, kuna time atarudi chini aniongeleshe, aniambie this and this and this sikufanya poa, si ndio? So pia mimi sinajua mzazi wangu, najua nikifanya hivi, nikiongea hivi, nitakuwa nimeongea mbaya. Yeye alirudi aka apologize.
Unataka.
Alafu kitu again, I think pia hapo kwa hiyo issue yenye hatujui sana, but I think ni lack of communication. I think maybe mtu akikasirika anarusha mkono and they maybe hawakai chini waongee.
Yeah.
And that's what I hate.
Sasa hatujui reason kwa nini huyu chali aliongea hivyo, juu according to him yeye anasema mama yake aliona some 100, kulikuwa na check yenye iko na 120 and some nini, so mama yake akatumia mama yake do, mama yake akaona ni kidogo akamrudishia, na yeye venye ego iko huko ya Mjaluo akaona tu hapa iwezi
Yeah.
Huyu mama alimwomba do.
nini.
Unaweza pata hata pengine, unaweza pata hata pengine
Aliona sasa,
Aliona hii do
kidogo, unaweza pata hata pengine huyu mama kuwa anataka do. Like alishindwa, mbona kijana wangu amenitumia hii do, si atumie maybe kufanya 1 2 3 nini nini, ndio maana ali refund maybe.
juu mother, juu hiyo mama pia nasikia ako kwa salary, ako kwa payment, anafanya job yenye analipwa,
Yeah. Maybe kijana hajajenga. Maybe
lakini
so alireverse pesa
kijana hajajenga.
sasa hapo ndio hatujui, hapo ndio hatujui.
juu ya hasira ama nini?
How will you know someone's feeling?
Lakini kitu ingine tu ni ikuwe tu ni both sides. Toxic parents wanakuanga, lakini parents tu pia kuwa na some, kuwa tu wewe, usiweke kani kama maybe hata una mtu anaweza kukam kwa your rescue, hiyo utakaa poa juu ukiweka mind yako yote mtoto wako akusaidie itakuhurt, utahatika big time.
Mm. Yeah.
So kitu ingine ni just where ukipewa appreciate.
Basi mi mtoto wangu sipange kunihurt. Juu mi nishaeka mind yangu yote hapo hivyo. Nitahatika. Nitahatika.
Yes.
So as we end the show, kila mtu aseme parting shot yake juu sasa mimi but Val amekaa alikuwa almost anakuja kwa point yangu ati mzazi pia asiweke kwa mind sana.
Hapana, mi naangalianga both, si ati niko kwa point yako pia si mbaya, but iko sawa because lazima uangalie both sides.
Oh, you are almost yeah.
Unajua watu wakikosana ikuangi ni one person ndiye mwenye makosa, inakuanga ni both sides.
Mm.
So lazima tuangalie juu tumesema kuna kuanga na toxic parents pia yenye hawaridhikangi hata umpe nini. That's why unaona kama ushago kwetu unaonanga watu wengi husemanga kuna watoto kama watano, ule analetanga paper bag anapendwanga sana kushinda
Kama unaona riziki mpe more. Mpe more.
Yeah.
huyu mwenye aletangi. Na tena si parents wote, unaelewa? So kitu yenye iko tu ni tuangalie both sides, the kids and the parents. Tuangalie venye tuna communicate. Communication is the key here. Kama hatuwezi communicate, hakuna kitu yenye hatutawahi elewana. I think pia ni lack of communication.
Yeah, so ni
He, ni mbaya.
Ni mbaya.
mbaya your last word.
Ni mbaya tu. Mi na mimi naamini tu mtu yeye anafaa asaidie tu maparo wake. Yeah.
Yeah.
Nimekuja na language huko chini.
Kama ako na uwezo.
Mtoi
Kama ako na uwezo.
Kama ako na uwezo asaidie juu imagine we umekaa unalala kwa mansion na mamako ananyeshewa na mvua kwa nyumba.
wasaidie mamokoro wao na maparo wao. Yeah.
But hakuna mwenye anafanya hivyo.
Ah, iko wewe,
In real life iko.
Iko, kunayo.
iko.
Venye tu hujui reason zao.
Kuna wale tu, kuna tu wale.
Yeah.
Okay, mi pia naweza sema to these boys, okay, juu sana sana na feel ni wanaume ndo sana sana wao wanini.
Si ati una feel ni men.
Wasininyonge, but I just feel sana sana ni hao kwa sababu you don't know umeoa mdemu gani, ujui umeoa side gani.
Ni men.
Let's say for example umeoa, sitaki kutumia kwa, acha nitumie tu kwetu, ningetumia kwingine ingeuma. Tuseme for example umeoa mjaka, Na mama yako amekuambia sasa, mi my mama ameniambia nataka tushike huyu kijana kabisa, naona kona tudo. Hizo pesa zake zilikuwa zinaingia huko, zilikuwa zinaenda kwa. So unaona zingine si au wanaume, zingine ni side ya mwanamke.
Ah ah.
Alafu alafu by the way unasema ukweli because unapata chali ye atambia hataki mama, hataki kujenga kwao, lakini kwa kina bibi, hata juzi tuliambiwa hii story na wewe tukiwa kwa hall, unapata kwa kina bibi kumejengwa, kunajengwa,
Kamote plus mimi. Yeah. For nyumba imejengwa ya 3 point what million.
lakini kwa kina mama yake ako na nyumba, unaona ile mabati tu iliwekwa tu, alafu ikawekwa sijui inafanya rafu hizo nini hivyo tu, lakini kwa kina bibi unafikiria ni palace.
Mamake anaweza muomba mamake anaweza muomba hata 50 bob asimpe, lakini mama mkwe amuombe hata maybe ya 500,000 maybe atume hiyo saa hiyo saa, like mama yake hafai kushika pesa yake.
Men pull up your game. Anampea. Mimi naonanga zingine si normal, ni kamote by the way.
So to other men I just feel ni kamote. Yeah.
Now do you know,
So tunaweza kuwa tuna blame huyu mwenye ameita mama yake si bwana yake, na pengine kamote ilishashikwa na girlfriend.
lakini hatujui kama ako na girlfriend, hatujui kama ako na girlfriend.
Yeah. Yeah, tuna assume tu.
Hiyo ni for example.
Eh, lakini pia women,
Yeah. Lakini pia sasa kutetea sana we mwanaume, you're supposed to help your mama.
lakini women ukiolewa kwa kina mtu angalia both sides. Huku pia ni parents tu ndio walikulelea huyu chali, ndio walikulelea huyu bwana akakuwa bwana yako.
By the way, yeah.
Kama si huyu mama maybe aungempata.
Ndio maana mi siko ubaya, hata mkipenda mnitusi.
Haungempata.
Saizi mwanamke ukienda kuoleka kwa kina mwanaume, anza kujenga kwa kina mwanaume kwanza.
Exactly.
Ndio sasa ukuje kwenyu.
Na hii iko ni mafunzo kwa wanaume wetu sana sana Luo men.
Ndio sasa ukuje kwenyu. Like unaweza kuwa unatumia mama yako do kidogo, but jenga kwa kina mwanaume kwanza. I repeat it again. Mkipenda mkuje mnirushe na mawe.
Kabisa.
I'm just saying what I have to say.
By the Nicole uko sawa.
Yeah.
Alafu hii kitu iendea kwa Luo men. Luo men kwanza wenye wanaoanga kwingine wanasema wasichana Wajaluo sijui vichwa ngumu nini nini, lakini wakati wa shida wanarudi kwa hao Wajaluo vichwa ngumu.
Eh, nasikianga hiyo story.
Yeah.
Wakati yenye wako na pesa wanaenda kwa hizo kabila zingine wanaona si vichwa ngumu.
Wakishanyonywa imeisha, Wajaluo kichwa ngumu wanarudi tu.
Eh, alafu inakunga ni kusema tu hakuna kitu ati ni kichwa ngumu. Anataka kuja kwa nyumba saa 9 ya usiku daily, ati usiongea, ati ukiongea we ni kichwa ngumu because you are a Luo woman.
Wewe ni kichwa ngumu.
No, hakuna kitu kaa hiyo.
Na mi kama hutaki niongee, pia mi kesho natoka narudi hizo masaa.
Eh, tuone ikwe.
Yeah. Pia mi kesho natoka narudi hizo masaa, usikie, uniambie kama imekuuma. Kama imekuuma ujue hivyo ndio pia mi iliniuma.
Ah,
Yeah.
lakini unajua wrong thing, wrong but wrong things huwezi make the right thing.
Ah, hapana Val, imagine wewe umekaa, siko ubaya, imagine umekaa unangoja mwanaume wako hadi imefika 12 usiku hajafika hata.
Si saa zingine ako busy, ako job.
No, ako busy, ni sawa. Imefika 12.
Ako busy ana do nini?
So amelala job. Juu hajakuja. Next day anarudi saa 5.
Ameenda ku hang out na my friends.
Ah, ni sawa, ameenda kuhang out, you know? Amerudi saa 5.
Kwani ni ku hang out kila siku?
Pia mimi unaona hiyo siku amerudi saa 5. Mimi hiyo siku pia mimi silali kwa nyumba, arudi tena kesho saa 5.
Ah?
Eh, mi nafanya hivyo.
Ndio I feel, lakini ndio maana utanyongwa sasa.
Wacha ninyo, ndio sasa pia ya feel chenye alifanya si poa. In fact kama amekuja with the wrong explanation, maybe amekuja akwambia, "Ai, sasa unataka kuniletea mimi ni mwanaume." What are you telling me, man?
Atakwambia wanaume hawaingii kwa nyumba mapema.
Si hata mimi am a lady, hata mimi am a lady pia mi kwani oh, mi pia nafaa niende nilale kwa mamangu.
Wewe mwanaume wako akirudi late usimu. Saa zingine ametoka ku hang out na my friends.
But saa zingine uko na right ya kumuuliza kwanza. Wacha nikwambie, it's not all about
Eh, kama umpendi utamuuliza. Kama unampenda utataka kujua ni nini ilifanyika kwa barabara, mbona umechelewa, kwani kulikuwa na nini?
eh
You know you'll be worried. But kama umpendi utamwambia, babe, food ndio hiyo, uende ulale.
eh
What's that? Mi nakuuliza na kuambia he, na leo rada. Kwani my love umetokea? Eh, may I ask you? May I ask you?
Na ndio wapendi kuulizwa.
Na ndo maana wanitaki.
That's why nasemanga tu hizi vitu zote inarudingi tu kwa mwanamke.
Ndo maana wanitaki.
Because kama alikuwa na another woman, ni another woman ndio huharibianga another woman house. Juu kama umejua tu, kama unajua tu Nicole ameolewa na bado unajiingiza hapo.
Hey, me to my guy, to my boyfriend, you're supposed to know me that way. Yeah.
Unajua si ati ujui, unajua na bado unajiingiza hapo.
Yani Irene anajua na bado anajiingiza tu.
Can you imagine? Eh, na anajiingiza vizuri.
Anajiingiza tu vizuri na anajua.
Roho safi.
Lakini kitu yenye iko ikue tu mi sijui.
But as always, kama unajua unachelewa, piga tu simu mapema. Ndio kusikuwe na drama.
Yeah, communication.
Yeah, communication matters.
So
Piga.
Piga simu mapema uniambie tena hiyo siku ni dendo ataniite vizuri.
Communication is the key.
Hey babe, acha nikwambie.
Lakini hata kudenda kila siku.
No problem.
But
Si unajua kuna njia kama unajua mwanamke wako kuna njia utapitia kumuongelesha na unajua unaweza anza kumwambia leo nachelewa.
Lakini sasa wewe si utaona unabebwa ufala.
Sikia, ngoja utaanza hello, leo nachelewa, leo sioni kama nitafika mapema. Do you know hiyo saa ni kesi sasa. Eh, hatunaniambia ni kama ni huyu mwenye ajui ku understand, you know. Kama ni mwenye ajua ku understand unaanza hello, iko hivi na hivi na hivi, kazi leo imekuwa mosa, alafu tena nafaa nipitie kwa maboys, leo tuko na kitu tunafanya, you know. So, leo nikaa sitafika home, nitakuja kesho. Kama ni mtu understanding, she will understand.
But uta understand for how long? That's the question. Because anaanzanga kukuja saa 4, kesho akuje saa 5, kesho ingine akuje saa 8, ingine akuje saa 9, ingine sasa akuje 8 in the morning.
Inalingana. Eh, mi naye bora hajaniacha njaa. Kuja tu hadi saa 10.
Okay.
eh,
Lakini at first utafeel zile za maybe ameshikwa, maybe kitu imehappen, nini nini nini.
Yeah, obvious you will feel, you will feel. That's why nasema communication matters.
Lakini pia akicommunicate sana every day utaona unabebwa ufala.
Sana. Yeah.
unabeba ufala.
Juu atakuwa ashajua, ah, huyu msichana wangu, huyu nyagame nishazoea kumwambia tu.
Nishazoea kumwambia.
Ah, aki babe leo sikuje. Ah, ni sawa my love usikuje. Aki babe kesho tena usikuje. Ah, ni sawa usikuje, you know. Atakuwa like, ah, huyu hata nishamzoea. Huyu nitakuwa tu namwambia mimi sikuji na sikuji na hakuna kitu anadu.
Alafu madharau sasa inaingia.
Madharau inaingia.
Na ndio sasa ndio chanzo ya ndoa kuvunjika.
Juu ana feel unam understand. Yeah.
Juu unajua woman atavumilia, lakini kitu yenye atachoka. Siku yenye atachoka hata kuulizanga na ataamka tu.
But tena unajua Val tena unajua kuuliza uliza hivi sana pia saa zingine ubo.
Na unachana unabeba.
Saa zingine pia unanyamaza tu ya. Unanyamaza tu.
Unaangalia na macho.
Unaangalia tu na macho hadi hata feel like, eh, na mbona huyu siku hizi aniulizi?
Lakini si kwa but
Mbona aniulizi?
iwezi kwa Luo women. Kitu inatunini tu hivi lazima tu
Mi siwezi jaribu.
Atakuuliza like hadi siku moja atakuita kuambia, hey babe, kwani uonangi nakujanga late?
inakuasha tu.
Mbona uongeangi? Mbona uniulizangi? Ama siku hizi mapenzi imepungua.
Eh.
Unajua ataanza kufeel like, eh, haya hapana.
Kwanza hata yeye itamsumbua.
Niulizange. Ah, niulizange.
Juu ashazoea unamuuliza.
Eh, nimeachwa nikanyamaza nikatulia.
Yeah.
So your parting shot?
Sababu yeye ndo anaingianga
Eh, anaingianga.
Wapi?
kwa church, kanisa.
Hatujui, hatujui unaingianga church ama unaingianga wapi.
Anaendanga kanisa.
But kitu yenye iko tu ni tuangalie both sides.
So
Juu kuna women pia are wicked, kuna wanawake pia ni wabaya.
Yeah, way up. Yeah. Yeah.
As long as, alafu siku hizi kuna hii, as long as mentorship imekuwa sana kwa women, sasa tuna taking advantage.
advantage.
Kila kitu yenye tunafanya juu tunajua community ama society watasaidi na sisi, so we do tu, tutafanya tu vitu. Kuna wanaume hata uchapwa but hawaongei because hakuna mwenye atastand na wao.
Yeah, juu akiongea ataambiwa pia wewe unachapwa.
Sasa mwanaume anachapwa aje?
Mwanaume mkubwa hivi unachapwa. Anachapwa.
Ati
Wanaume wanachapwa.
Sasa
wanachapwa venye tu hataki. Unajua si ati anachapwa juu hana nguvu, anachapwa because akikupiga tu kofi hivi kidogo uende kwa polisi, polisi atasaidi na
Ama ni juu,
mwanaume
wewe.
ama ni juu pale amelelewa aliambiwa wanaume hawafai kupiga wanawake.
Wanawake na tena sana sana wanaogopa juu akikuslap tu hivi pale kwa kotini hawatajua ati ni huyu msichana ndiye alianza.
Na sana sana wanawake.
Ataanza, oh, kuna evidence, eh.
Wanawake ni waenda wazimu, unaweza pigwa kofi utoke nje uchi. Huyu anataka kuniua.
Unataka kuniua, eh.
We, si yeye ndo atasikiza sana, hata ataka kujua ni kofi.
Na yeye sahii yeye ndiye ameleta hizi issue zote. So pia mi saa zingine nasema hata law pia waangaliange both sides. Juu sahii women wametake advantage sana. Sikatai kuna wanaume bado wanafanyanga vitu mbaya mbaya, but unapata some kidogo, unapata women pia
Juu.
tunakuanga wicked kimplan because tunajua society watasaidi na sisi.
itatufavor.
Tutakuwa feminist, lazima tu tutakuwa kwa barabara nini, mbona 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 mbona. Hebu weka sahizi tuko kwa huyu wa Kondi venye aliuliwa and all that, kila kitu iko huko, kila kichwa yote, kila social media kila organization zote kwa social media za handle zao zimeandika blame because hawashikianangi shika mwenzako mkono. Juu hao the same men wana complain ati mbona kunanga mentorship za boys, lakini hao ndio wako na hizi mentorship za girls. So unashindwa mbona si nini. Ukipata organizations mob si unapata ni wanaume ndio wamesimamia. Uko like mbona uandike hata proposal at least uchanganye hata nini young male and boys. Mbona uache na huku? Hata the other day nilienda kuambia juu kuna nini forum tunafaa tukuwe nayo hii Saturday. Naenda kuambia huyu akuja tuteke nini Ananiuliza, mbona uniitangi za boys? Mbona muikangi za boys? But I'm like, si hata wewe uweke, si you are a man.
Mm.
Si hata wewe uweke, hata kwa studio yako tu hapa sema, sasa nataka tu hata young males hata kama ni 10.
Mm.
Wacha tuanze to start hapo. Unajua women sisi tunaweza kutana hata kwa barabara na tunaanza the topic. Na tutajua kumbe tufai kufanya hivi na hivi, lakini men they can't do that. Hawawezi fanya hivyo. Alafu hata kudeal na boys wako, lakini lazima ukuwe na kakitu. Lakini ukikuja na women, women watakuja tu. Juu wanataka ile usaidizi ama wanataka hiyo kuongea tu, because sometimes inakuanga ni you just unataka tu mtu akuongeleshe. Mtu akwambie tu itakuwa sawa. Hiyo tu that sometimes we need. Lakini men, hakuna kichele.
Hakuna kichele.
Hakuna kichele, hautawahi waona. But kama kuna kichele watakam, na unaweza pata kitu lazima ustart kidogo ndikuje ndikue kubwa.
Ndio kuwa kubwa.
Unapata hata mwanaume amestart this nini initiative, but utapata anaenda kutafuta pads. Uko like, kwani wanaume hunyesha? Si utafute sabuni because of the hygiene.
Mm.
Tafuta sabuni, enda pea maboys pale. Tafuta tissue.
Unaweza nunua hata tumti ukatekate.
Tafuta hata tissue, wape, anza that conversation.
Sabuni miti. Umefikiria mti huyu, sabuni miti.
Juu sasa ukichukua uende utafute pads, Vala uko kwa line ya pads, we pia uko kwa line ya pads. Kumaanisha organizations ni girl child.
Yeah.
As the man, ebu aenda usema, ami, wacha niende kwa mtu mwenye naweza wadhamini, at least niandike maybe proposal, nipewe sabuni, nipewe tissue, nipewe maybe hata boxers. Ama nipewe hata nini, hata t-shirts tu za nini ya wanaume.
Wanaume.
But hapo watakuja tu, mbona wanaume wameachwa? Wameachwa. Unadu nini about it?
Mm.
As a man.
Wameachwa ehe.
Nitaanzisha hiyo nini yangu.
Wameachwa okay ehe.
Ehe.
Mm.
Tukufe ama tupige duster barabara.
Ah, tubebe kifagio tuende tufagie kwa barabara.
For that reason nitaanza kunini ya wanaume.
Ya wanaume iko. Lakini mimi nataka wanaume kwanza wakiuliwa ama wakifanya nini, hawezi simama kwa barabara.
Mm.
Lakini sisi dema kinini kila mtu tutasimama hadi kwa barabara. Kitu inachekesha ni hadi hao men watakuwa
Hadi tutatumia bike.
Wako kwa barabara.
kwa barabara. Alafu hao ndio the same men wanakuja wana complain wanaume wameachwa. Wanaume wameachwa. The same men ndio wanakuanga bosses kwa offices.
Yeah.
Mbona siandike mwanaume mwenzake?
Mm.
Lakini ataacha huyo mwanaume akona amequalify achukue dem because she's beautiful.
Yes.
So shida inakuwa tu bado ni shida inakuanga tu ni binadamu tu wa kawaida wasitulete.
I'm getting the point. Yeah.
I beg men, pull up your game. Anza ku start something. Mi nasemanga si lazima uandikwe job because hata kwa offices hatuwezi toshea, tuko wengi. Government haiwezi tupea job sisi wote. Start something. Na wanaume mstart something kwa hiyo nini yenu. Mkuwe na sinasikia kuna men conference na hatujaiona.
Mm.
Hatujaiona. Lakini hata sahii mstart ikuwe ni kitu ya ukweli. Hao young male, hao maboys wenye wana grow sahii, they need it.
Watajua.
Na mwezi wa 8 tuko na advocate for boy child. Every mwanaume kila kona, please come.
If you know you are a man.
If you know you are a man ama you are a boy.
Waambie wanakuja wapi?
Wale tu venu tutasema. But mwezi wa 8 kuna advocate for boy child.
Juu kuna mtu tu atauliza hapo tunakuja wapi?
Mtakuja, mkuje. Na wenye wanaweza support hao wanaume hata kama na kabiashara kama na juu unapata mentorship.
Hata tusenke pikipiki.
Empowerment huendanga tu kwa wanawake. This time round tunataka empowerment ikuwe kwa boys.
Ende kwa wanaume.
Iende kwa wanaume tafadhali. Ehe. So mwezi wa 8 tutawaambia venue na tutawaambia date. Make sure umekam.
Umekuja. You tell your friend, shares
Tell a friend to tell a friend.
Kabisa.
your parting thoughts.
Mungu mbele.
Hata mi sikusikii.
Hatukusikii.
Okay, mi chenye naweza sema, obey your parents. Guys, kindly obey your parents. Hata kama ni mkubwa aje, hata kama unaona uko na mtoto mwingine huku kando.
Hata kama ni president.
If you want your kid or your child to respect you, respect your mom or your father. Yeah.
Exactly.
Kitu ingine chenye naweza sema, Mungu mbele, Mungu nyuma, Mungu mbele. Like tu Mungu mbele.
Kila kitu.
Yeah.
Ukiamka Mungu mbele, ukipumua, just say thank you. Hivyo tu. Baki poa. Subscribe to this channel. Msubscribe, guys, msubscribe and mshare.
Kwa wingi.
Don't forget to share. Kindly subscribe and share. Thank you so much. Bye.
So my parting shot ya kwanza ni usijinyime sana unasaidia mzazi. You too, you have to invest. Yeah. Sasa kusaidia mzazi iko somehow compulsory na ni optional. So it is you just follow your heart. Ehe, number two. Number two ni gani? Mungu mbele, amesema Mungu mbele and then mtanisupport, nataka kuanzisha mentorship ya wanaume. Yeah.
Kabisa.
So have a nice time. Bye.